Kwamba nani ameshinda. Nikajaribu kuangalia comment.
Baada ya kuandika pale kuuliza ile swali.
Nikajaribu kuangalia comment kwamba okay, watu wanasemaje?
Watu wanasema oh, si nini nini.
Nikasikia watu wengine wapo timu Irani, wapo nini.
Oh,
Sasa ipo hivi, kuna vita au kuna mikakati au kuna taasisi haufanikiwi kwa kuua watu. Yaani Marekani hajafanikiwa kumuua Khamenei. Kwa sababu leo hii Khamenei amefanikiwa, lakini Irani imepata kiongozi mpya.
Bado yani shughuli inaendelea pale pale.
Netanyahu amepeleka mauaji kule Gaza. Lakini Hamas bado ipo. Okay, Hezbollah hawa wanapigana na Israel tangu mwaka 1982, vita ya kwanza kati ya Israel na Lebanon. Lakini bado Hezbollah ipo. Sasa okay, unashinda vita kwa kufanyaje? Unashinda vita kwa kutimiza malengo. Lengo la kwanza ni kuondoa utawala wa Ayatollah. Ukitazama kimkakati walifanikiwa kuwaua wakina Ayatollah Khamenei, wakina Ali Shamkhani walifanikiwa. Lakini sasa ukiangalia Iran walikuja mkakati gani? Wakachagua viongozi wengine. Maana lengo la kwanza la Israel na Marekani limefeli. Sawa?
Kwa nini limefeli?
Kwa sababu hajafikia target.
Pamoja na kumuua kiongozi, na vita tu inaendelea vile vile.
lakini Iran bado ipo pamoja Lengo la pili ni kuweza kuigawanya Iran, kwa sababu Iran kijiografia Tanzania inaingia mara mbili.
Okay.
Sasa kuwa na taifa kubwa la Irani Mashariki ya Kati ni matishio kwa Israeli. Na hii nimesikia jana Trump anasema kwamba tunataka Irani tuweze kufanyaje, kuidogodesha. Sasa ukitazama mkakati wa pili sasa, target ni kuangusha utawala. Mkakati wa pili unasema ni kuweza kuwatumia Wakurdi. Wakurdi ni jamii ya watu ambao hawana taifa, wanaitwa Kurdistan. Wapo Syria, wapo Iraki, wapo Afghanistan, wapo maeneo ya Uturuki utazama. Na unafahamu kwamba Iran inapakana na Uturuki. Kwa lengo la pili ni kuweza kuunga mkono hawa Wakurdi kuweza kufanya resistance ndani ya Iran. Lakini ukitazama vile vile mkakati huo Iran wameweza kufanya kuudhibiti. Sasa hii vita ndio nasema kwamba kama malengo ya Israel na Marekani ambao walipeleka Mashariki ya Kati kama hayatatimia,
Kwa hiyo wamefeli kwenye vita.
Wameshindwa vita. Haitategemea umeua watu 10,000 au umemuua Ayatollah Khamenei.
Wameshindwa. Umeua viongozi wa kina nani?
Yaani unashinda vita kwa kutimiza malengo yako ambayo umeenda kwenye vita.
Ikiwa Basi sawa, tuishie hapo kwa namna hiyo. Na Mchungu amejibu lile swali tuloulizana kwenye mitandao. Nashukuru Mchungu alipitia zile comments akawajibu. Kwa hiyo kwa ufupi sana Mchungu, kitendo cha Lebanon kuomba mazungumzo ukiacha kutokea Iran, kwa sababu kama walipokea vita kupitia kwenye kundi ambalo wao hawalisapoti, inaonyesha kwamba hawataki yale yaendelee na wamekubali yaishe.
Unajua
maana rais wao ametoa hiyo jana Jumanne.
Rais wao anaambiwa na chama cha Likud kwamba lazima Hezbollah wanyang'anywe silaha.
Ndio.
Lakini sasa ukitazama Hezbollah hawawezi kunyang'anywa silaha.
Yaani hiyo ni jambo gumu.
Hiyo kitu sahau na haijatokea kwa sababu ukiangalia wanachopigania Hezbollah. Hezbollah wanachopigania, wanapigania haki, cha kwanza haki za Wapalestina. Haki za Wapalestina bado hazijapatikana. The same scenario katika Hamas, wanapigania haki za taifa lao.
Kwa hiyo kiufupi ni ngumu
Ni ngumu. Na Netanyahu anasema kwamba kama wasipofanya hiyo kazi serikali ya Lebanon, wao wataifanya kazi yao wao wenyewe.
Sawa.
Lakini nimeona hili muhimu, nimeona katika hii vita ambayo inaendelea Mashariki ya Kati kwamba Trump anasema kwamba wanataka kuna meza mazungumzo. Lakini upande wa Iran wanasema kwamba
Ndio nilikuwa nakuja hapa kwamba wametoa rasmi taarifa jana kupitia kwa kiongozi Bagha, si ndio, kwamba Iran haijahitaji mazungumzo na haitasitisha vita wala haijaomba kusitisha. Nilikuwa nakuja huko wakati tunachambua.
Yes. Unajua ni kwamba Iran alijipanga hii vita miaka 47 iliyopita. Marco Pompeo aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa kipindi cha Trump wa awamu ya kwanza anasema kwamba sio mchungu, Marco Pompeo anasema kwamba Iran wana hypersonic na Shahed na kamikaze zaidi ya 4500.
Ndio. Okay.
Michael Pompeo.
Kamikaze drone zile ambazo do kipiga na lipuka.
Umeelewa? Na kwa siku moja nishawahi kusema hapa wanazalisha drone 400.
Na hiyo sio kusema tu wewe, wakati unaichambua ulisema, lakini pia yule kiongozi wa kijeshi wa Marekani na yeye alisema.
Alisema.
Akasema bwana hao jamaa wanazalisha drone.
Umeelewa? Kwa sasa Irani anaweza kupigana hii vita hata kwa mwaka mzima.
Sasa
Fresh. Na vita tu inaendelea vile vile.
inaendelea. Lengo la pili ni kuweza kuigawanya Iran, kwa sababu Iran kijiografia Tanzania inaingia mara mbili.
Okay.
Sasa kuwa na taifa kubwa la Irani Mashariki ya Kati ni matishio kwa Israeli. Na hii nimesikia jana Trump anasema kwamba tunataka Irani tuweze kufanyaje, kuidogodesha. Sasa ukitazama mkakati wa pili sasa, target ni kuangusha utawala. Mkakati wa pili unasema ni kuweza kuwatumia Wakurdi. Wakurdi ni jamii ya watu ambao hawana taifa, wanaitwa Kurdistan. Wapo Syria, wapo Iraki, wapo Afghanistan, wapo maeneo ya Uturuki ukitazama. Na unafahamu kwamba Iran inapakana na Uturuki. Kwa lengo la pili ni kuweza kuunga mkono hawa Wakurdi kuweza kufanya resistance ndani ya Iran.
Wakurdi.
Lakini ukitazama vile vile mkakati huo Iran wameweza kufanya kuudhibiti. Sasa hii vita ndio nasema kwamba kama malengo ya Israel na Marekani ambayo walipeleka Mashariki ya Kati kama hayatatimia,
Kwa hiyo wamefeli kwenye vita.
wameshindwa vita. Haitategemea umeua watu 10,000 au umemuua Ayatollah Khamenei.
Wameshindwa. Umeua viongozi wa kina nani?
Yaani unashinda vita kwa kutimiza malengo yako ambayo umeenda kwenye vita.
Ikiwa malengo yako Basi sawa, tuishie hapo kwa namna hiyo. Na Mchungu amejibu lile swali tuloulizana kwenye mitandao. Nashukuru Mchungu alipitia zile comments akawajibu. Kwa hiyo kwa ufupi sana, Mchungu, kitendo cha Lebanon kuomba mazungumzo ukiacha kutokea Iran, kwa sababu kama walipokea vita kupitia kwenye kundi ambalo wao hawalisapoti, inaonyesha kwamba hawataki yale yaendelee na wamekubali yaishe.
Unajua
Maana rais wao ametoa hiyo jana Jumanne.
Rais wao anaambiwa na chama cha Likud kwamba lazima Hezbollah wanyang'anywe silaha.
Ndio.
Lakini sasa ukitazama Hezbollah hawawezi kunyang'anywa silaha.
Yaani hiyo ni jambo gumu.
Hiyo kitu sahau na haijatokea kwa sababu ukiangalia wanachopigania Hezbollah. Hezbollah wanachopigania, wanapigania haki, cha kwanza haki za Wapalestina. Haki za Wapalestina bado hazijapatikana. The same scenario katika Hamas, wanapigania haki za taifa lao kuweza kutambulika.
Kwa hiyo kiufupi ni ngumu kwa nani
Ni ngumu. Na Netanyahu wanasema kwamba kama wasipofanya hiyo kazi serikali ya Lebanon, wao wataifanya kazi yao wao wenyewe.
Sawa.
Lakini nimeona hili muhimu, nimeona katika hii vita ambayo inaendelea Mashariki ya Kati kwamba Trump anasema kwamba wanataka kuna meza mazungumzo. Lakini upande wa Iran wanasema kwamba
Ndio nilikuwa nakuja hapa kwamba wametoa rasmi taarifa jana kupitia kwa kiongozi Bagha, si ndio? Kwamba Iran haijahitaji mazungumzo na haitasitisha vita wala haijaomba kusitisha. Nilikuwa nakuja huko wakati tunachambua.
Yes. Unajua ni kwamba